Nisikie makofi na vigelegele vingi kwa ajili yao. Sasa jambo usilolijua, wangapi wamesikiliza nyimbo iliyokuwa inapigwa wakati wanaingia? Eh? Wangapi wameisikia? Jambo usilolijua usiku wa leo, mwimbaji wa nyimbo hiyo tuko naye hapa ukumbini. Nisikie makofi na vigelegele vingi. Sasa kwa heshima, ninatamani sana aweze kuja hapa tuimbe na maharusi hao nyimbo hii, kwa sababu wakati naongea na John akaniambia kuna message natamani kuintroduce kwa mke wangu. Sasa kwa kwamba Mr. Hebu njoo kwa dakika chache tu, shika microphone hii, tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Sasa kwa dakika, nampa dakika chache tu, twende tujaribu kumwambia. Introduction nyingine tutaifanya baadaye. Wewe ni kuimba tu, usizungumze lolote. Let's go DJ, twende. Haya, twende sasa mwimbie mkeo.
Vigelegele viko wapi? Makofi. Leo ni siku njema niliyoisubiri, huyu Mungu ametenda. Leo ni siku njema niliyoisubiri, huyu Mungu ametenda. Njema mambo
Unaruhusiwa kuja kuimba na wao.
Ametenda.
Unaruhusiwa kuja kuimba na wao.
Mambo ya ajabu, huyu Mungu ametenda.
Makofi na vigelegele.
Katika nyumba ya Yesu
DJ kamata kidogo, nisikie makofi na vigelegele vingi. Sasa wakati pia jambo hili linaendelea, wageni walikuwa wakasema, hapana, mbona mnatubania? Na sisi tucheze kidogo. Hebu DJ niwekee nyimbo iliyochangamka ili kwamba wageni walikuwa tucheze sasa na maharusi wetu kwa dakika 2, ili kwamba tufurahie na wao na tuwape pongezi, tuwape mkono pongezi. DJ, niletee nyimbo iliyochangamka kidogo yenye vibe na mates wangu. Nitaongoza show hapa mbele, si ndio? Nayajua mjue.